Sawa, imeathiri kwa kiasi gani? Labda pengine tumeona mtoto wa Kigeni Sophie alizungumza kwenye moja kati ya interviews maneno ambayo sio mazuri, then akaja kuomba msamaha.
Ah, sorry, sorry. Mwanga mkipunguza usimama wanaungua.
Huwa inakudisappoint kama zinakudisappoint vipi nyinyi watu maarufu kuzungumza vitu kama hivyo afu mwisho wa siku mnajutia?
Sio kitu kizuri, na ndio maana amekuja kuomba msamaha, amekosea, tunamuomba msamaha pia kwa sababu ameteleza
Ulichukuliaje wewe baada ya kuona ile clip ya Sophie akizungumza vile?
vibaya. Tumeongea naye
Ulimpigia simu? Alisemaje?
hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Yeah.
Lakini yeye amesema kwamba alikuwa amelewa.
Of course alikuwa amelewa.
Ulisha kufanya kitu kama hicho ukajutia na wewe kwa upande wako?
Kuongea vile hapana.
Okay.
Ilikuwaje kambini wakati ishatoka ile clip na hajaomba samahani?
Sisi hatuko kambini, hatuko kambini. Ameomba msamaha kwenye group la kazi.
No, swali langu la mwisho Zai, juzi kati mlionekana mko Mwanza na timu Jua Kali na ikaonekana clip fulani ambayo baadhi ya ndugu zako wa Jua Kali wakiimba kuhusiana na issue ya Dulla Makabila.
Mmemsamehe?
Wakasema Dulla Makabila amekufundisha na nini, watu wakaanza kuhisi labda pengine labda Zai na Dulla Makabila wamerudiana kwa kwenye mahusiano.
Hapana, hatujarudiana.
Wai walikuwa naimba vile.
Tulikuwa tuna enjoy tu, yani ni kawaida,
Wewe unavyoona Dulla, like mnaweza mkarudiana? Mnazungumza na Dulla
hatuwezi kurudiana, hatuwezi.
kwa sababu gani?
Mi siwezi,
Kwa nini unahisi hawezi?
mi siwezaji, yani tukiachana tumeachana
Lakini sasa hivi unaonekana kama unaenjoy sana maisha. Nakuona mara nyingi kwenye snap yako unaenda South mara wapi. Sasa hivi ni kwamba unaenjoy sana maisha kuliko zamani.
kawaida, kama
Kuwa single raha.
nilikwambia niko
Kwa hiyo nyuma ya Zai kuna mtu.
Kwa hiyo kumbe kwenye mahusiano. Ulizungumza juzi kati kwamba wewe upo single na hauko kwenye mahusiano.
wapi, siwezi kuongelea mahusiano, lakini pia siwezi kusema kama niko single,
Kwenye press ya ulizungumza na waandishi wa habari. Lakini upo kwenye mahusiano sasa hivi.
no comment.
Sasa hizo no comment mbona unazipendaga Zaylisa jamani?
Sitaki kuongelea mahusiano yangu, siwezi kuongelea,
Watu wanapenda kusikia ujue. Mashabiki zako wanapenda kujua.
Hautaki kuzungumzia mahusiano yako?
yaani siwezi kuongelea hizo
Ni komenti gani ambayo umekutana nayo baada ya kutoboa ulimi?
comment.
Na baada ya kutoboa ulimi nini kinakuja kupata kutobolewa?
Maisha.
Maisha.